Chozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda.
Hai, mimi naitwa Maho Charles, ni mwanamuziki na upenda muziki wangu kutoka ndani ya kilindi cha moyo. Kama kijana, kuna changamoto nyingi sana ambazo naweza kupitia, hasa katika kazi yangu ya muziki. Kama unavyojua, sisi wanamuziki tuna changamoto sana, masponsa, wadada wadada, changamoto kubwa sana. Lakini nimeamua kuchukua uamuzi wa busara sana. Nimekwenda kupima virusi vya ukimwi. Guess what? Nimekuta kuwa niko salama. Sawa? Ni kweli kuna changamoto kubwa sana. Mara ya kwanza niliogopa na kuhisi kuwa endapo nitaenda kupima virusi vya ukimwi utakuwa ni mwanzo wa kupoteza marafiki ama kutengwa na ndugu na jamii yangu endapo nitakutwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hata kama ukikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, bado unaweza kufanya vizuri tu na ukatimiza ndoto yako, kwa sababu kuwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Nimepima, niko salama. Na hii inanisaidia mimi kuongeza nguvu katika kufanya kazi ili niweze kutimiza ndoto zangu, kwa sababu naamini kila mtu ana ndoto zake, na ili kuzitimiza tunahitaji afya. Afya ndiyo utajiri wa kwanza ili uweze kufanikisha kutimiza ndoto yako. Mimi nimepima, niko salama. Na kusihi kijana mwenzangu, baba, mama, nenda kapime, uijue afya yako. Mimi sasa hivi nimejua afya yangu na naishi vizuri na kwa tahadhari ili kuweza kutimiza ndoto yangu. Ukikuta umeathirika, man, usisikitike, usilie, usifanye, tulia. Ni matokeo. Angalia njia mpya. Anza upya maisha yako. Hakikisha ndoto yako inatimia. Pima, jitambue, ishi na ndoto yako.
Pima.